Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala barakatuh. Vipi ndugu yangu?
Barakashia kubwa sana kama shehe vile.
Unajua tupo kwenye mwezi mkubwa au mwezi wa ibada, mwezi wa kumrudia Mwenyezi Mungu. Lakini yote kwa yote hatuwezi kusahau ugonjwa wetu wa football kwa sababu ndio starehe yetu.
Bwana Simba amesafiri kuelekea Dodoma, Yanga anaelekea Mtwara kule Lindi Namungo, anakutana na Namungo. Bwana, kilichopo hapa Simba wanaonekana kama tayari wameshaingiwa na ubaridi baada ya kusikia tu mechi imehamishiwa, mechi ya dabi imehamishiwa New Amaan Complex Guantanamo Bay, na kama mnavyoita wenyewe, wameingiwa na ubaridi. Barua nyingi zinaanza kutiririka bodi ya ligi na TFF.
Kwanza kama Yanga Afrika nadhani kuanzia safari kesho majira ya saa 3 tunaelekea mkoani Ruangwa.
Mkoani Ruangwa Lindi.
Mkoani Ruangwa, Ruangwa mimi tunakwenda Ruangwa, Lindi si mkoa, mimi tunakwenda tunaenda tuseme tuna mkoani Lindi. Ukiwazungumzia watani, unajua watani sasa hivi kuna kitu ambacho sio na Yanga atakiwa tukitambue kwamba wao kuna fix ambazo wanapenda kuzitumia sana endapo wakiona mchezo uliokuwa mbele yao unakuwa mchezo wa Yanga na hususani mwenyeji anakuwa Yanga. Wanapenda kutengeneza scenario nyingi za kutaka kutuharibia mchezo wetu ili usiwe na ile hamasa kubwa, lakini mwisho wa siku Yanga ni wenyeji wa mchezo ule. Sisi kama Yanga tumechagua uwanja wa New Amaan Complex kama ni uwanja wa nyumbani. Jana barua yao ambayo wameiandika wanasema kwa nini Ally Kamwe yeye ndo amekuwa mtu wa kwanza kuzungumza kwamba uwanja na kwa nini yeye ametangaza uwanja unakuwa Amani kabla bodi ya ligi. Mimi nadhani bodi ya ligi ilipata kujua kwamba Yanga anatumia uwanja wa Amani baada ya kupelekewa barua na Yanga Afrika. Baada ya kuona uwanja una majukumu mengine, Yanga wakapeleka barua kwenye bodi ya ligi kwa jamani, siku ya tarehe 1 uwanja wa Benjamin Mkapa utakuwa una mechi, utakuwa na mashindano ya kulaani. Kwa hiyo sisi kama Yanga Afrika tunaomba mchezo wetu tuufanyie New Amaan Complex. Bodi ya ligi wakaijibu Yanga. Sasa ukiniambia Yanga amekuwa wa kwanza kujua, utakaye wa kwanza kujua ni nani? Wao ndio wenyeji ambao walipeleka barua kwa kuomba uwanja wa New Amaan watumie kwenye mchezo wa ligi kuu. Lazima wajibiwe kwanza wao, alafu pili waambie wageni. Wageni ndio Simba Sports, ndio Simba Sports, ndio bodi ya ligi kasema mchezo huu unakwenda kuchezwa New Amaan kwa sababu ndio uwanja wa nyumbani waliochagua Yanga Afrika. Sasa hapo shida iko wapi?
Tuseme ni kiwewe.
Wache uoga. Simba anakuwa na kiwewe sana, lakini kiwewe hiki sio kuogopa kwenye pitch. Mimi kama nilivyokuambia neno la kwanza kwamba hawa washakuwa na plani kwamba kila mchezo unapokuwa wa Yanga, mchezo wa kwanza, mchezo wa Yanga mwenyeji, wanakuja kutafuta scenario kwa kuharibia Yanga Afrika, mchezo usiwe na hamasa, lengo mchezo wa Yanga wasiwe na mashabiki wengi uwanjani, lakini wao wasije, sisi tutakwenda kujaa wenyewe, waite timu yao tukaonyesha ubora wetu katika mpira wa Tanzania.
Tumeshuhudia maingizo mapya ya Dar es Salaam Young Africans akiwemo yule ambaye alikuwa utambulisho wa mwisho kabisa, ameweka kamba mbili juzi kwenye mechi ya kombe la FA.
Buba Jamaa. Kwenye mchezo wa juzi ameonyesha kile ambacho alichokuwa nacho. Kwanza mchezaji wote anatakiwa ukipewa nafasi uonyeshe kile ambacho hata kama robo yake au nusu yake ya mchezo wa kwanza lazima ukionyeshe. Yeye kwa upande wake ni mchezaji mgeni ambaye atakuwa anacheza mazoezi jana juzi akapata mchezo wa ushindani akafunga magoli mawili. Mchezaji kazi ya kwanza ambayo mchezaji wa mbele kwanza atakiwa wewe funga. Haijalishi mechi aina gani, mechi labda ya timu ndogo au timu ya aina gani. Kwanza wewe funga, mijadala itakuja. Mimi nina imani asingefunga juzi maana mijadala usingekuwepo. Lakini kama mchezaji kaonyesha kile ambacho alichokuwa nacho, nafasi mbili kafunga zote mbili, inaonyesha kwamba baadaye endapo atapata nafasi zaidi ya mbili ataweza kufunga hata goli nyingi, lakini kwanza ametimiza majukumu yake ambayo mwalimu alimwamini katika ule mchezo ambao amecheza.
Katika hii top quality ambayo yuko nayo Yanga ni kama inawaogopesha hivi Simba, maana inaonekana ni wazi kama wanashtuka hivi na kuanza kuogopa ogopa, kwa sababu kila wakiangalia Dar es Salaam Africans ni kama timu ambayo imeshindikana hivi, ina top quality ya wachezaji.
Unajua Yanga Afrika sasa hivi ilipofika, tunaweza kutoa katika mifano timu nyingi ambazo barani Ulaya zinafanya vizuri ndani ya nchi yao. Ukimwangalia PSG alikuwa na struggle sana kuchukua ubingwa wa klabu bingwa Ulaya, lakini ilikuwa ndio timu ambayo kila siku inachukua ubingwa wa nyumbani kwao. Bayern Munich ndio hivyo hivyo, timu ambayo kwenye klabu bingwa ina struggle, lakini nyumbani kwao kila siku wanachukua ubingwa. Kwa hiyo sisi kwa Tanzania hapa, kwa timu ambayo ni ubora kabisa, ubora namba moja, huwezi kuacha Yanga Afrika. Wengine wanatukimbiza sisi ili waje kuwa kama sisi, lakini kwa ligi ya ndani, mimi nina imani kwa mashindano ya ndani sisi kama Yanga tunajipambanua kwamba tuna timu kubwa, tuna kila kitu. Yaani ubingwa wa Tanzania kwetu hatufai tu sio kwa story. Tushapoteza katika mashindano ya kimataifa na imani tunarudi nyumbani, kwa hiyo tunachukua ubingwa wetu kuja kwenye makabati yetu ambayo tumezoea kila siku.
Shukrani sana.
Asante.